Kuna mtandao mpya wa kijamii unaoitwa Clubhouse. Wenyewe ukijiunga unajiunga kwenye magrupu kama mnavyojiunga kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini badala ya kutype kuandika, nyinyi mnakuwa mnaongea. Sasa kwa kuna group moja la Clubhouse walikuwa wanaongea kuhusu katiba mpya, na huyu ndugu anayetafutwa sana huyu ambaye hajulikani ni nani, Kigogo, naye alikuwa kwenye hilo group, naye akawa na mchango huu wa kuongea. Hebu msikilize.
Kulewa victory, kulewa ushindi ni nini? Ni kufikiri kwamba Samia ni tofauti na Meko, na ni kufikiri kwamba Samia sio CCM. And that was the notion of everyone and some of you here. We forget completely kwamba huyu alikuwa ni deputy vice president, alikuwa ni deputy president or vice president, so to speak, and she was working hand to hand with Kafako. Tumeona tumepata ushindi mkubwa and the people, they were celebrating. Today we are less than 4 months down the line. I need to ask you all here, are we having the same sentiment that we had when Samia took oath to the office? The answer is no. It's something that we need to live with. It has to be part of our life moving forward. It has to be within us. It can take 3 years, 4 years, 5 years, but at least we need to build a foundation. Even the next generation inayokuja, they need to find a very solid foundation in a civil action on how to demand their right. Their rights. Kingine ambacho ni kikubwa, tungeacha ubaguzi. Kumekuwa kunazungumzika vitu vikiongelewa, hawa ni wanaharakati, hawa ni ma CCM, hawa ni Chademas, hawa ni ACTs. Tuache ubaguzi. Nimekuwa nasema toka 2014 tumeanza hizi activism MLOs kuwa hatupashi tunapokuwa tunazungumza mambo haya ya kitaifa, tunapasha tuwe wamoja na tusimame pamoja. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote waingie kwenye hii movement namba moja, na tuwaambie kuwa mchezo ule ambao CCM wamezoea kuharibu uchaguzi umemalizika, na CCM wanatakiwa wajue kwamba uchaguzi, kuiba chaguzi, huo mchezo umemalizika, na wale wote ambao ni viongozi wetu wanatakiwa kuheshimu opinion za watu. Watu wanataka katiba. You cannot say you don't want that. This is our country. We are the citizen and this country belongs to us. And you take oath to the office, unashika katiba ambayo katiba hii inasema ni ya wananchi. So you are there representing us. So this has to go and instill to every citizen of this country. Na kwa sababu gani tunasema hivi? Tunataka population inazungumza sasa, inataka katiba, na wa CCM au walioko madarakani wajue kwamba hawataendelea kuiba tena kura, kwa sababu we don't want that to happen. Na wakishindwa kukubali, wakiendelea kudhani kwamba they can do this, tutawafuata fasi wako nayo, tutawatoa. They have to have that feeling kwamba kuna siku tutawafuata sehemu waliokaa or where they are, tutawatoa. This is not their country. Wakishaanza kuwa na hiyo sentiment, wakishaanza kuwa na hiyo feeling, is where now they will start having a sense kwamba this country belongs to the city. Having said that, tuwe na determination ya kupata katiba, na CCM wakifikiri kwamba hawataweza leo au kesho, kuna siku tutamalizana nao, tutapata katiba. They are not there to stay for the whole of their life. Kwa hiyo kusingizia umasikini na kufanya development sio sawa, maana tuna shida ya sheria na tuna shida ya mfumo ya justice kwenye nchi yetu. Vyama vya upinzani vikianza kuongea vitu fulani, judiciary wanaingilia, mashine za serikali zinaingilia. Kwa hiyo we have a problem, na tuna problem kwa sababu tumekuwa na watu ambao tunawatoa kwenye taasisi za usalama, tunawaweka kwenye maposti ambayo ni ya kiutendaji wa serikali. Unamtoa mwanajeshi anaenda kuwa mkuu wa mkoa, unamtoa mtu wa tisi anaenda kuwa rasi. They will stand there by the ruling party. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuwaelimisha wananchi haki zao ni nini, kwa nini tunataka katiba na kwa nini walioko madarakani wanawajibika kwetu. Tukisucceed hicho, the next move that will go ni kuwaambia wananchi kwamba sasa tunataka katiba. Wache wakae kwenye hizo maposition zao, wafikiri hawatatoka, tutawafuata, watatoka. Kuna siku watashindwa kugovern. And this is the direction we are moving. Well, it's something that we are trying to do today. It's not something that we want it to happen tomorrow or 2 years to come or 3 years to come. If they think 2, 3, they're just fooling themselves. Hii kitu ipo. We would wish watoto wanaokuja nyuma yetu wakute hiki kitu tulikianzisha. They'll come and dust kwenye makaburi yetu wakifurahi kwamba these people wamelala hapa, walitengeneza foundation ambayo leo tuna katiba, na katiba inayokuja ikae for another 100 years to take this nation forward. Lakini tukikaa tunakaa hapa anaongea rais ujinga ujinga tu kwamba nafanya development, sasa nataka ninyanyue nchi. Any sensible person, you cannot just pick those nonsense. I'm sorry, natumia language kali kidogo because it does not make any imagination to a person ambaye msomi. What does it have to do kufanya katiba mpya na development? Ni ujinga, na si ujinga, tunafikiri ni uoga as well. Na haya mambo haya ndio tunataka tuyatazame. Sio kila mtu anafaa kuwa rais. Tusiwape watu urais by default. Hayo ndio mambo yamesababisha tumekuja kuwa na watu wa ovyo kama kina Beko wanakuwa rais. Lazima tufike tuwe na nchi inaandaa viongozi. Unamuona mtu ukimtazama huyu Rodrigo huyu namuona anakuja kuwa waziri mkuu huyu. Mmemtengeneza kuwa waziri mkuu. Mnaishia kuwa na watu kama kina Majaliwa hatawajulikana wametoka wapi, wakina Magufuli wanakuwa marais because we don't have a system inayoandaa watu. Na ukisha kuwa na system haiandai watu, tunaishia kwenye taifa la namna hii. Imagine tumeona hapa amekufa Meko, yanazungumzwa mambo kwamba Bashiru alikuwa anaandalia kuja kuwa rais. Can I ask you a question? Bashiru ni rais wa wapi? Yaani anakuja kuongoza nchi ipi? President wa nini? Sasa nchi imechezewa to that extent. Wananchi wanakuwa wajinga, wanafanywa wajinga. Sisi sio wajinga. Na sisi wachache wetu ambao tulifanikiwa kusoma na tumekuwa na uelewa na uthubutu, we need to stand and speak for these people. Watatutisha, they will kill us. Kwenye haya ambayo tunapambana mpaka tumefika hapa leo, kuna wenzetu wamekufa, kuna wenzetu wamefungwa. But for us ambao tumebakia nyuma, hatukuacha kuongea. We can't say and believing on what we believe. And this is the love that we have to show to this nation. Na huo ndio uzalendo to this nation. Sio kukaa tunakaa tunabembelezana watawala. We are not here to just to seek positions. We are not politicians. But we love this country so dear. And we would like to leave the next generation with the country ambao watasema kabisa kwamba kweli walipita watu waliangalia nchi. And this is what we want to do. Kwa leo tunaposimama kudai katiba, we just want to do this because of this nation. It's not for the Chademas, for the CCs, for the NCCRs, for no CCMs. No, it's for the next generation that is coming behind us. We cannot just be selfish and have a nation ambayo ina viongozi ambao they just thinking. Mangula anakaa anafikiria future gani kwa nchi? Mangula. He will not, hawezi kufikiri chochote Mangula. He's old fashioned. This nation, we as youth to this nation, we need to give determination and direction where we want to go. And once we reach there, ndio tutasema sasa wanasiasa mje, viongozi wa dini mje, sijui nani mje, sasa tuandikieni katiba. And tutapata katiba tunayotaka. Lakini we cannot just have the same old guards. Leo tuamulie mambo yetu for the future. That cannot be. And sisi kama tukikubali basi tutubu tu kwa Mungu kwamba tumekaa kwenye dunia hii, umetuweka miaka yetu imeliwa na nzige, hakuna kitu cha maana tumefanya, tulikuwa tunazurura tu humu duniani. Lakini kama tumekuja na determination kwa tunatakiwa we need to stand and fight for this country and demand a new constitution, even if we are not going to get it today or tomorrow or after 5 years, but we have to lay a foundation for that. Nafikiri nimeeleweka na sitaki kuongea sana, sio kakata mitambo tena. Nashukuruni.
Okay, nashukuru na naomba ushuke hapo kwa ajili ya maswali. Nadhani watu wengi watakuwa na maswali.
Maswali tena?
Yeah, kama kuna watu wengi wamekuwa wanauliza kwamba katika kutoa elimu itatumika njia gani, material watu watazipata wapi?
Okay, I'll quick go to that. And the Katiba Mpya movement, I need to say this openly. It's an initiative ya waziri watatu. And their own resources in terms of muda wao, their brain. Lakini kukifanya ni kwamba we are creating a website ambayo all the materials za kuelimisha watu kuhusu katiba and all this is the material. Tunatengeneza mobile ya Android na ya iOS free, mtu atakuwa na download materials ziko kule. Tunafikiria, sio tunafikiria, tumeanza kujenga kwenye wireframe ya website.
Tunafikiria kuhost an online radio as well, ambayo tutakuwa tuna rekodi podcast, tutakuwa tuna rekodi vipindi mbalimbali, vijana na katiba, viongozi wa dini na katiba, wanasiasa na katiba, all this kind of stuff zitakuwa zinawekwa, mtu anasikiliza at his or her own convenience. We are going to do that. Lakini tunakwenda stage nyingine ambayo ni very serious. When we finish with educating people about why we need constitution, tunakwenda kwenye civil movement on how to move this forward. Tutatengeneza brochure, tutatengeneza vipeperushi na tunajua jinsi ya kufanya watu viwafikie. We are going to do that. So
Sawa sawa.
I think materials zitakuwa available to be shared across. Tumefungua Telegram channel, tunafungua Signal channel.
Kwa hiyo ndio sauti ya Kigogo bana. Inawezekana ni sauti ambayo labda ushawahi kuisikia mahali inafanana fanana ya mtu fulani. Labda anaweza akawa ndo mwenyewe. Anaongea Kiingereza kingi hapo. Pengine au sio Mtanzania, pengine kama walivyokuwa wanasema zamani kwamba hata sio Mtanzania ni raia wa nje. Pengine inaweza akawa sio Mtanzania kutokana na hicho Kiingereza kingi kingi sana anavyochanganya hapo. Au ni Mtanzania. Mimi sauti yake nimeona kama inafanana ya mtu fulani hivi maarufu tu. Lakini huyo mtu sitaki kumtaja. Ni mtu maarufu tena alikuwa serikalini. Huyo mtu lakini anaweza akawa sio yeye mwenyewe, lakini sauti zimefanana tu, anaweza akawa sio mwenyewe. Lakini naona kama sauti yake imefanana fanana naye sana hapo. Basi kama vyombo vya usalama labda ndio bado vinamtafuta kwa hamu na gamu, pengine vinaweza vikawa vina check hii sauti labda pengine ni ya nani. Pengine ukigoogle labda anaweza akapatikana. Hoja aseme sauti ni ya nani, wakaichunguza na nini. Yeah. Kwa ndio hivyo bana, sauti ya Bwana Kigogo ndio kama hiyo hapo, na mchango wake ndio kama huo bana.